Mimi ni moja kati ya watu ambao sina time yani na watu. Sina marafiki, sitaki. Sina shobo. Mimi usiniletee kunishobokea, sio unipost kwenye mitandao, mara unaniposti habari nzuri mbaya. Sitaki shobo na wewe, fanya mambo yako. Lakini mwisho wa siku mimi ni mtangazaji na ni celebrity. Kuna mtu anaweza, kwa sababu I'm a celebrity, ndio maana people talk about me, waingize viela viela mbuzi wanasema Kiswahili, si ndio? Kwenye YouTube nini nini. Because Diva is a celebrity. Na unakuta una content, Diva ndo content, so you're gonna talk about her whether you like it or not, because I'm a star. So kuna watu wengine wanaogopa kwenye level mdada alivyo, mimi namfuateje yani? Naanzaje? Uoga na kuchukulia kazi za watu kwenye level tofauti, kwamba sio mtu ambaye unaweza ukawa na mahusiano naye. Speaking of that guys, tujitahidi sana kuwa na wanawake wa level zetu. Kama ni mwanaume, jitahidi kuwa na mwanamke wa level yako. I will tell you exactly utajitahidi vipi kuwa na mwanamke wa level yako. Usiende sehemu ambapo wanaita maji marefu. Utajikosesha amani. Kwa sababu maji marefu wanataka vitu vingi, na kama unahisi mkono wako mfupi, you can't afford it. Mwache mtu wa watu aende kwa watu ambao they can afford it. You know, kabisa. Kila siku tunaongea mwanamke anataka matunzo. Hamna shortcut into that. Na nyinyi mliokaa mmejibweteka, umri unaenda, unakuja unaondoka kwenye umri ambao unahisi ndio ungekuwa kigoli, huna hata baiskeli. Yani, being a woman needs a lot, including success. Yani, including success. Being a woman inahitaji vitu vingi, including success. Lazima uwe na maendeleo na mafanikio. Kwa kuna vitu vingi sana yani vya kufanya na kuangalia. Mwanaume lazima ujinyooshe. Date mwanamke wa level zako. Kama unahisi mwanamke wako level yake ni wewe kumnunulia dera, kitenge, kanga, date huyo huyo, usijipe pressure. Kama unahisi mwanamke wako ni level zile ambazo ziko low class, yani wa chini, date huyo huyo, kwa sababu pia ni wanawake wazuri, wana muonekano. Lakini kukimbilia kudate watu ambao sio level zako, utajipa pressure kila siku, yani utajipa pressure. Kiukweli, ngoja niwaambie, mwanamke mzuri anahitaji matunzo. Mwanamke mzuri anahitaji kujaliwa. Kwa while dating, Onesmo, utaandika kichwa cha habari. While dating, date mwanamke wa level zako. Bro, utaishia kukopa kila siku. Kumfurahisha, kumridhisha mwanamke ambaye level yake ni ya juu kabisa.
Lavidavi.